Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabushi kimetengeneza pande za ulinzi tatu, upande wa kulia, kushoto pamoja na mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabushi kimetengeneza ulinzi wa pande nne, na hii wanatumia sana wanapokuwa doria mitaani, sehemu zenye vichochoro na njia nyingi, wanaweza kuzuia pande zote wasipatwe na madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni wasiwasi wa askari, wasiwasi wake mpaka unaona kaptula yake imeroa. Na bado unamuona askari huyo kutokana na hofu, bunduki yake ameibeba ndivyo sivyo, juu ameweka chini na chini ameweka juu, na kiongozi anatizama, anaona mbona kuna bunduki haijakaa sawa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ndio wasiwasi na hofu niliyozungumza. Askari hao amri bado haijatimia, wao wameondoka. Na hicho kitendo cha kugonga gonga za bunduki anahakikisha anawatia wasiwasi tu au askari waweze kukosea apate kutoa adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu kwao ilikuwa ni kama chakula, na mara chache sana ndio walikuwa wakiwapongeza askari hao. Fimbo ameangusha mwenyewe, lakini askari ameokota fimbo ile na kumpelekea asante yake adhabu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabushi kimeunda umbo upande wa kulia, na hii inatokana na mazingira ya njia wanayotemea. Njia ikiwa pana, anaweza akaweka mistari yake isimame kwa mapana, au njia ikiwa ni nyembamba, basi atatembea kwa marefu. Na hapo ameunda umbo upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo kikundi cha Tarabushi kimebadilisha uelekeo upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza awali, askari hawa walikuwa wamenukuu tu maneno ya amri. Kwa hiyo mwenzao alivyopiga chafya walijua ni amri, wakafungua mguu na hatimaye wakafunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu ilikuwa kwao ndio kama chakula vile. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hao walikuwa hawakosei. Wakati wa pilika zake kiongozi ameangusha kofia na alichukua kofia askari ameivaa. Anamuuliza kofia iko wapi? Alivyoonyeshwa, hiyo umeivaa wewe? Anasema hapana, twende nikupeleke kwenye kofia yako. Matokeo yake kofia ya kiongozi ameivaa askari na kofia askari amevaa kiongozi. Lakini hata bila haya anabadilisha kofia yake hapo hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ilikuwepo wakati wa usultani, shamba ya kwako unalima mwenyewe, lakini kuvuna anakuja kuvuna wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wa Tarabushi wakati mwingine walikuwa wakipita mitaani wakitishatisha raia, vishindo vingi na vitisho kama hivyo, lakini na viongozi hao walikuwa makini sana kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ilivyopangwa.
Naam, hao ndio askari Tarabushi, askari ambao jina hilo
Mheshimiwa mgeni rasmi, na huu ndio mwisho wa onyesho la kikundi cha Tarabushi Polisi Tanzania.
na kofia ambazo wanazivaa, na hawa ni askari ambao walikuwa wakitumika katika jeshi la polisi kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na hivyo ndivyo wanavyoondoka jukwaa kuu, wanaonekana akiwa wanafurahia onesho lao kwa siku ya leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati kikundi hiko cha Tarabushi kinaondoka, basi ni wasaha wa kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanatuonyesha ni jinsi gani ya kumshambulia adui bila kutumia
Na mara baada ya Tarabushi, kikundi maalum cha jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania sasa wanataraji kuingia kwa ajili ya onesho lao ambalo litahusisha maonesho mbalimbali.
kikundi Captain.
Kikundi ambacho kinaongozwa na Sajini Elias Rashid Mpanda, na maelezo ya kitakachokuwa kikioneshwa na kikundi hicho yatakuwa yanatolewa na Captain Lugano George Mwakagugu.
Ambao wanakwenda kuonyesha namna wanavyoweza kumkabili adui pasi na kutumia silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kikundi hiki kitaonesha misimamo, combination, namna ya kupigana na adui zaidi ya mmoja, lakini vile vile kitaonesha vitendo vya kijasiri. Karibu sana mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lengo kuu la vitendo vinavyoenda kuoneshwa sasa hivi na makomando